Wapendwa na Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii ni washirikishe jambo hili. Mwishoni mwa mwaka jana nilifanikiwa kuandaa kitabu hiki na kukichapisha. Kitabu hiki kinaitwa Tumege Mkate Pamoja. Ni kitabu ambacho ni neno na tafakari Jumapili ya mwaka A. Kitabu hiki si shajara. Wengi wananiuliza mbona kitabu hiki si shajara? Na ningekika kama shajara kisingebebeka, kingekuwa kikubwa sana. Na nimefanya kwa makusudi, maanake napenda watu wale washibe kwa undani, kama anavyosema Mtakatifu Jerome kwamba ukiwa mjinga wa maandiko matakatifu ni kwa namna hiyo hiyo ni mjinga kuhusu Yesu Kristo. Kwa napenda umfahamu na uonje utamu wake maandiko matakatifu. Na kwa kitabu hiki kimeanza na kipindi cha Majilio, ya Majilio hapa, Dominika zote za Majilio mwaka A na yale masomo ya wiki yapo yote, na kipindi kile cha Noeli masomo ya kila siku yapo na Jumapili zake. Lakini zaidi kimebeba Jumapili zote za mwaka A. Kwa kitabu hiki Tanzania kinapatikana sehemu mbalimbali, Dar es Salaam kwenye parokia wa Agostino, parokia Mtakatifu Agostino Temboni utakipata. Mwanza utakipata parokia Mkolani, kinauzwa na wale masista mabinti wadogo wa Yesu. Unapoingia kwenye geti kubwa tu pale wana stationery yao karibu na geti utakipata. Kitabu hiki vile vile kinapatikana parokia ya Butimba. Ukienda Musoma utakipata jimboni na ukiwasiliana vile vile na Padre Robert utakipata pia. Vile vile Musoma unaweza ukakipata kitabu hiki mmoja parokia yetu ambaye paroko ni Padre Matembo utakipata. Arusha kitabu hiki kinapatikana parokia ya Mtakatifu Bakhita Njiro utakipata. Moshi vile vile kitabu hiki utakipata sehemu mbalimbali. Hata kule West Kilimanjaro kwenye parokia yetu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Enduiment utakipata kitabu hiki pia, au unaweza kuwasiliana na paroko Father Serafin Mwageni. Kitabu hiki ni shinga kwa bei ya rejareja ni shilingi 15,000 tu, ila ukitaka bei ya jumla tunaweza tukawasiliana, ukanifollow kwenye Facebook tukaongea, na nitakupa maelekezo pia ya namna kupata kwa bei hiyo unahitaji ya jumla. Nikuombe mpendwa, upate nakala yako na upate vitu kwa undani, hautajutia pesa yako pia. Utapata maarifa na utajifunza mambo mengi kuhusu maandiko matakatifu. Na kama nilivyosema, ningekifanya kama shajara kisingebebeka, lakini hata hivyo nina vitabu vingine ambavyo Mungu akinipa nguvu, kwa sababu gharama kubwa sana kuchapisha vitabu hivi. Kuna kipindi cha kawaida cha mwaka, kuna mwaka wa kwanza na wa pili, na kila mwaka nimegawa volume 1 na 2 kwa sababu ni kikubwa chenyewe tu kwa mwaka wa kwanza. Kipindi cha kawaida masomo ya kila siku ya ile wiki chenyewe tu kina peji 1300, kwa hiyo nimekigawa katika volume 1 na 2, na mwaka wa pili vile vile volume 1 na 2. Vile vile utapata kitabu vile vile kinachohusu kipindi tu cha Kwaresma chote. Kipindi cha Kwaresma nimeunganisha na kipindi cha Ufufuko, kwa hiyo utapata kitabu Kipindi cha Kwaresma tu, alafu kuna kipindi tu cha ufuko. Alafu kuna kitabu kingine nimekigawa, hiko kitakuwa ni kipindi tu cha Majilio, tuzame katika fumbo hili la Majilio, na kingine kipindi cha kuzaliwa, tuzame katika kuzaliwa. Na kitabu kingine ni cha sikukuu za kanisa na watakatifu, nacho kuna kitabu chake. Kwa nimefanya hivyo kwa lengo kwamba unapopata nakala yako, nikifanikiwa nipata nguvu au kama wafadhili watajitokeza wanifadhili nivichapishe vitabu vyote. Ukiwa na nakala zako hizo zote, ni jumla ni vitabu 10, utapata kitu kizima na ndani yake utaona uzuri wake. Na ukishakinunua hiki kitabu hautanunua tena, mara moja inatosha, kwa sababu ikifika mwaka A utasoma mwaka wa mwaka B kiko tayari, mwaka C kiko tayari, ni kukichapisha tu. Kama hiki ni mwaka A nimeanza, kwa hiyo mwaka B, mwaka C, alafu kipindi cha kawaida cha mwaka wa kwanza volume 1 na 2, mwaka ule wa pili volume 1 na 2, alafu kipindi cha Kwaresma chenyewe, kipindi cha Pasaka chenyewe, kipindi cha Majilio chenyewe na kipindi cha kuzaliwa chenyewe, na iko kitabu kingine kuhusu sherehe za kanisa na watakatifu. Kwa nikuombe kabisa upate nakala yako ya kitabu hiki. Upate nakala yako na ufurahie maandiko matakatifu, na utajifunza mengi sana na hautajutia gharama. So unakiona hata kitabu chenyewe kilivyokuwa kikubwa kwa fedha hiyo shilingi 15,000, ni haki kabisa. Tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.